Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, timu ya Called to Greatness. Maana ya hili jina Called to Greatness ni kwamba mmeitwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Greatness ni masuala ni jambo kubwa, mambo kubwa, ni ule ukubwa, kitu kikubwa, greatness ule ukubwa. Kwa hiyo tumeita kufanya mambo makubwa na jioni leo ni siku njema kabisa, ni siku ya Jumatatu, ni siku ambayo tunaendelea na maandalizi ya kulaunch au kuzindua Project 100 Days of Transformation ambayo itakuwa, nafikiria itakuwa ni tarehe 18, tarehe 18 Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo ndo siku ambapo tunaenda kuzindua Project 100 Days, project ya siku 100 ambayo tutaitumia kwa ajili ya kufanya kazi katika siku 100, tukiwa na malengo makubwa ya kufika level 12, tukiwa na watu wetu watatu na promotion zote ambazo tulikuwa tumeziweka. Kwa hiyo ngoja nimsaidie Ahmed Saidi kupata sauti kabla sijaanza. Ngoja nimsaidie Ahmed Saidi kuweza kupata sauti kabla tujaenda kuanza. Nitaanza tu muda si mrefu. So nitamwandikia ujumbe hapa. Aha, Ahmed Said, ili kupata sauti bonyeza alama ya mic, no, ya earphone iliyopo chini kushoto katika Zoom yako, kisha bonyeza Wi-Fi or cellular data, utapata sauti. Okay. Hiyo tayari ni ujumbe wa Bwana Ahmed Said, atapata sauti baada ya kuwa amebonyeza. Bado naona, mwambie asome huo ujumbe, huo ujumbe ni wa kwake ili kupata sauti. Bwana Ahmed, hii ujumbe ni wa kwako. Kwa kama hapati sauti, basi afanye hiki ambacho nimemwonyesha Ahmed Saidi, ili kupata sauti bonyeza alama iliyopo chini ya earphone zile za masikioni. Okay, otherwise nyie mtaenda. Aha, sasa hivi anapata sauti. Ah, no, huyo ni Salum Mohamed anapata sauti. Huyu Ahmed Saidi Musa naisi mtaweza kumwambia hii hapo, huu ndo ujumbe wake. Sasa hivi naona anapata sauti. Yes, anapata sauti bwana Ahmed Saidi. Okay, basi naweza nikaacha hapo, naenda sasa kushare presentation yangu. Naomba mnisikilize kwa makini kwa sababu tayari mmeshaingia katika project au program ambayo ina fedha nyingi, program ambayo inawasaidia watu kutengeneza fedha nyingi. Kwa hiyo leo nitajikita, yani nitaweka nguvu nyingi sana katika kufundisha hii Forsage muweze mkaielewa. Nitawafundisha blockchain ili muweze mkaelewa. Sasa tunapokuwa tunasema Forsage, ili neno Forsage maana yake ni fast and furious, ni kitu chenye spidi kali, mnaelewa magari yenye spidi kali au rocket. Na Forsage inatumia alama ya chita kama ambavyo mmeona. Huyu chita ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote. Sasa hivi vitu ukiviunganisha vyote kwa pamoja, ndipo ambapo unapata Forsage smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance, kwamba yenyewe ni programu ambayo ina spidi kubwa ya kuweza kuwasaidia watu kutengeneza pesa kwa haraka. Nitakwambia inawasaidiaje.
Lakini siku ya leo yaliyomo ambayo tunaenda kusoma siku ya leo, Forsage ni nini? Tunaenda kusoma bidhaa iliyomo ndani ya Forsage. Unapokuwa unatoa hela, umetoa hela, umechangia hela, umenunua nini? Yaani ni kitu gani ulichonunua? Na je, wewe uliye ambaye anapokea hela anakuwa ameuza nini? Je, katika project ya Forsage product ni nini ambapo watu wanakuwa wametengeneza hela? Baada ya hapo utaona jinsi Forsage inavyofanya kazi kuanzia X3, X4, XXX ambayo tutaizindua tukiwa Dubai, lakini tutaona lengo la kushiriki program ya Forsage na nini kinapaswa kufanyika baada ya kujiunga na program ya Forsage. Sasa Forsage ni kitu gani? Forsage ni moja ya applications. Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, Forsage sio NGO. Forsage ni application kama zilivyo Facebook, Instagram, ila tofauti kati ya hii application na zile Facebook, Facebook zina mmiliki, kuna mtu anamiliki, kuna ofisi, kuna watu ambao wana control, lakini Forsage ni application ambayo haina mmiliki, haimilikiwi na mtu yoyote, wala hakuna mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya blockchain technology. Kwa hiyo Forsage zina watengenezaji. Ni moja ya application. Application hizi kuna watu wanazitengeneza, lakini wakiziingiza ndani ya blockchain zile zinakuwa zina operate kwa kutumia miundombinu ya blockchain ambayo inajiendesha yenyewe na hakuna mtu anayezisimamia, hakuna mtu anazimiliki, isipokuwa zipo zinafanya kazi na watu wanaweza wakazitumia. Sasa kitaalam, application kama hizi zinaitwa decentralized application au smart contract. Kwa hiyo Forsage ni smart contract kwa sababu smart contract au decentralized applications ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain, ni line of codes ambazo zinajiendesha, lakini inayowezesha ni ile miundombinu ya blockchain. Sasa for smart contract ya Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti, kwa sababu hizi blockchain zinaruhusu application kutengenezwa ndani yake. Sasa Forsage ipo katika application, iko katika blockchain ya Binance Smart Chain, ipo katika blockchain ya Tron na ipo katika blockchain ya Ethereum. Sasa wewe unaweza ukaamua utumie ipi kati ya hizo. Sasa malipo ambayo yanafanyika katika programu ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu, na sio kuwepo na mtu wa kati, sio kuwepo kuna benki, sio kuwepo kuna Posta, Western Union au kuna akaunti ya mtu ambaye anapokea hela ili aweze kutupatia hiyo Forsage. Hapana, haya malipo yanakuwa ni kati ya mtu na mtu bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Sasa na malipo haya yanafanyika kwa kutumia fedha za kidijitali, cryptocurrency ndizo fedha zinazotumika kwa ajili ya kuuza na kununua ile bidhaa ambayo tutaenda kuiongelea ndani ya blockchain. Kwa hiyo ukiwa na dola, ukiwa na T-shillings, ukiwa na paundi, hauwezi ukaziingiza ndani ya blockchain, isipokuwa blockchain zenyewe zinatumia fedha za kidijitali. Watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali wa Forsage na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program ya Forsage. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao. Kwa hiyo sisi watumiaji ndio tukianza kutumia, maanake tunakuwa tunamiliki zile akaunti zetu, na chochote kinachoingia kwenye ile akaunti yetu kinakuwa ni mali yetu sisi kama wanajamii. Sasa wallet zinazotumika ni Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, Binance Smart Chain na yes. Okay, sasa swali langu linakuja hivi, bidhaa iliyomo katika Forsage program. Ngoja niwe admit watu. Sasa kuna bidhaa gani? Ila kabla sijaingia kwenye bidhaa, nitaingia kwenye website ili tuweze tukaichambua hiyo Forsage, muweze mkaiona. Mkishaiona basi mtaweza kunielewa kwamba Sasa nimesema kwamba Forsage ni application ambayo ipo ndani, iko ndani ya blockchain. Hasa hapa mimi naingia kwenye website. Sasa mtu ataniuliza, "Goodluck, mbona umetuambia Forsage ipo kwenye blockchain? Sasa mbona unaingia katika website, web page?" Yes, naingia kwenye web page kwa sababu hii sio Forsage, ila hii ni website ambayo inatusaidia kurahisisha kazi ya sisi kufanya katika Forsage, kwa sababu Forsage ipo katika blockchain. Sasa ndani ya blockchain kule kuna codes. Kwa hiyo inatengenezwa website kama hii kama kiungo kati yako wewe na kule kwenye Binance blockchain, kule Binance Smart Chain, kule kwenye Binance Scan ambapo sasa Forsage ipo kule ni codes. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakaenda manually, lakini hii website kwa sababu ile ni kazi ngumu, basi maana yake hii website yenyewe inatusaidia sisi sasa kuweza kutumia. Ndio maana hii website unaweza sehemu ya kulogin ambapo utaziona zile website, zile blockchain tatu, unaweza ukalogin kwenye blockchain ya Binance, Ethereum na Tron na ukaitumia Forsage huko. Lakini umeona hapa kuna picha ya dunia ikiwa na dot dot inaonyesha kwamba Forsage inawaunganisha watu wengi, inawaunganisha watu pamoja. Hii platform inawaunganisha watu pamoja, kama sisi tulivyoungana na nyie, na mtaungana na watu wengine katika platform moja ambayo ni decentralized. Na watu wanapokuwa wanakutana katika hii platform moja, maana yake kunatengenezwa mfumo mpya wa kifedha ambapo watu wanakuwa wanapata malipo, watu wanakuwa wana upgrade, watu wanafanya, na hawa watu wanapokuwa wengi ndipo mzunguko wa hela unapokuwa mkubwa. Kuna community, ipo community ya Forsage ambayo ina members wengi karibia 1.6 million, na hawa wote hawa wako wanafanya kazi katika Forsage, pia wanafaidika. Lakini kuna academy kwa ajili ya kutoa elimu, kwa sababu sisi tunaamini katika elimu bora, ndio maana inatolewa elimu kubwa sana katika masuala ya leadership, katika masuala ya fedha, katika masuala ya technology au masuala ya computer, internet, na katika masuala ya blockchain na kufundisha vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuweza kupata hiyo elimu. Ziko kozi karibia 8 ambazo zinafundishwa katika hiki chuo cha Forsage International Academy, na pia kuna sapoti kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajiandikisha ili uweze ukapata yale materials. Sasa haya ni matokeo ya watu ambao wamefanya Forsage. Unaweza ukaangalia kwa mfano mtu kama huyu mwenye ID namba 72005 alijiunga tarehe 5 mwezi wa 5, alikuwa na watu wanne, katengeneza 1.6 million, 1.6 million. Huyu hapa akiwa na watu watano ametengeneza 1.4 million US dollars. Huyu hapa akiwa na watu wanne ametengeneza 1.3 million US dollars. Huyu hapa akiwa na watu nane katengeneza 1,465,459. Huyu hapa akiwa na mtu mmoja ameweza akiwa amejisajili mwezi wa 9 mwaka jana ameweza kutengeneza 2,100,000. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo unaona kabisa watu kweli wamepiga hela na wanapata hela. Sasa hiki kitu unaweza ukaona kwamba Forsage inawasaidia watu wanatengeneza fedha. Sasa utajiuliza kwamba hii kitu inawezekanaje? Yani angalia huyu mtu hajasajili mtu tena, ngoja niandike hii akaunti hii. Ipo katika Forsage Tron. Ngoja niandike hii account. Hajasajili mtu 14601. Umeona, hajasajili mtu lakini ameweza kutengeneza dola 41,000. Kwa hiyo kuna matokeo ya aina mbalimbali katika Forsage.
Ila so far mpaka leo wiki ya 84 tangia Forsage imeanzishwa, mnaona kabisa haya ndio matokeo, zimepatikana dola bilioni 2 milioni 739 laki sita laki sita elfu themanini na tisa mia mbili tisini na tisa kwa 2.7 bilioni. Mnaweza mkaona wameshajiunga 1.6 million members, na leo tu bado siku haijaisha, huko Marekani ndo asubuhi, wameshaingia watu 799. Sa, unaweza ukaona ukubwa wa hii platform in terms ya mapato na in terms ya namba ya watu ambao wanaokuwa wanaingia. Hapa kuna matokeo ya Ethereum, Tron na Binance. Katika Binance zimeshapatikana dola milioni 19,531,080. Hii hela imeshapatikana. Sasa katika hii hela maana yake hii Forsage ina watu 168,839. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni average ya bei gani kwa mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaiona hii website na calculator pale, ukitaka kujua watu wako watachangia kiasi gani au wataanza na kiasi gani, unaweza ukapiga hapo ukapata jumla. Hivyo hivyo ukaenda ukaangalia hapa ukacheki, nataka labda nianze na level 8, labda 8. Hii hapa level 8, level 8 1275 x3, labda X4 labda unataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo yote ipo, na hiyo ukiangalia kila kitu hiyo website hapa kuna maswali na majibu, why Forsage is better option than trading, kuna majibu yake wameandika hapa, unaweza ukaenda ukaangalia hizi ndizo sababu watu wanafanya Forsage, umeona, na kuacha trading. Maswali yako mengi. Je, Forsage je ni salama? Je, ni kiasi gani unaweza ukakitumia kujiregister? Kuna majibu yake hapa, umeona. Where can I go for help if I can't understand anything? Kwa hiyo amekupa mfano, umeona, unaenda ukaenda ukajifunzia wapi. Je, nahitaji special knowledge au equipment kwa ajili ya kurun program? All you need with your platform is smartphone. Ukishakuwa na smartphone unaweza. Kwa hiyo hivi vitu vyote mnaweza mkapitia, mtaona Telegram group, Telegram chat, Twitter, Facebook, ili kuweza kuwa katika ile community mkaingia, mkaweza mkafanya. Lakini sasa unapokuwa unarudi hapa juu itaenda nitawaonyesha sasa Forsage yenyewe. Hii ndio address. Kwa hiyo nitaiclick ile address, nitaenda moja kwa moja kwenye Binance Smart Chain. Umeona hii Binance Scan, ambapo ukiangalia ile contract ya Forsage imekuwa verified. Nikibonyeza hapo utakuja kuona kwamba hii Forsage tayari ile contract source code imekuwa verified na ilikuwa submitted for verification binancescan.com tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sasa hiyo hapo utaweza kuona sasa kodi ambazo zimetengeneza Forsage ni hizi hapa. Hii ndio Forsage. Ukiangalia hii ndio Forsage hizi hapa. Umeona? Hii hapa. Okay, sasa ukiangalia hii hapa ndo Forsage. Sasa ukitoka pale, haya, ukirudi sasa katika Forsage utaona kabisa, kwa mfano ukiangalia balance ya Forsage ni 0. Haitunzi hela yoyote, kwamba hela inayoingia katika Forsage, tukienda hapa katika transactions zake utakuja kuona ukiangalia sekunde 10 iliyopita kuna miamala imeingia, utaona dola 20 imeingia, hii hapa dola 20 imeingia, dola 20 ikaondoka.
Kwamba ile Forsage yenyewe haitunzi pesa, yenyewe inapokea hela, kuna mtu ka upgrade, lakini ile Forsage yenyewe inaipeleka kwa mtu anayepaswa kupokea. Kwa hiyo yani yenyewe ipo katikati pale kufanya kazi ya kupokea hela na kupeleka. Kwa hiyo yenyewe haina, kwa hiyo ndio maana hakuna watu wowote, kwa sababu malipo yote, kila kitu kimeshakuwa programmed katika blockchain na kinaweza kufanya. Ndio maana ukiangalia miamala yote umeona inaingia hela inatoka hela, inaingia hela inatoka hela. Unaweza ukaona out in, out in, out in. Hapa iliingia 20 ikatoka 20. Umeona hapa imeingia 80 ikatoka 80. Na ndio maana balance, salio la Forsage siku zote linakuwa ni sifuri, kwa sababu Forsage yenyewe haitunzi pesa. Kwa hiyo hata hakuna mtu yote anaweza kaihack, hakuna mtu yote anaweza kadai malipo ya mshahara, hakuna, kwa sababu hela haipo. Hela ipo katika wallet za watu. Yenyewe Forsage inafanya kupokea. Kwa hiyo sasa hiyo ndio Forsage. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambapo mmeona kuna watu, hakuna ofisi isipokuwa kuna line of code ambazo zina run katika blockchain. Sasa hiyo ndio Forsage na nimekuonyesha matokeo, tutaenda tutaangalia kila kitu. Ngoja nikate hii hapa alafu nje niwashe tena. Sasa nitarudi kule kwenye notes ili tuweze tukaendelea. Sasa baada ya kuielewa sasa Forsage, kuona kwamba Forsage sio kampuni, Forsage iko ndani ya blockchain, nimeingia ndani ya blockchain, umeiona, umeona Forsage inavyowasaidia kuwapa watu hela. Ndani ya wiki 84 imeshatengeneza dola bilioni 2 na milioni 700. Mmeona jinsi ambavyo watu wameingia, mmeona jinsi ambavyo Forsage haitunzi hela. Sasa je, okay, unapokuwa unatoa hela unakuwa umenunua bidhaa gani? Na unapokuwa umepokea hela unakuwa umeuza bidhaa gani? Sasa katika Forsage bidhaa ambayo tunauza na kununua, bidhaa ambayo watu wanauza na kununua ili kutengeneza pesa au ili kuipata ni smart contract iliyo ndani ya blockchain ya Binance. Sasa mtu anaweza akasema kwamba sasa smart contract ni kitu gani? Smart contract ni digital product, ni product ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Katika mapinduzi ya tatu ya viwanda kuna product kama Instagram, product kama Facebook, product kama WhatsApp. Tunazitafuta, tunazidownload, tunaziweka. Umeona, tunazitumia hizi product. Na katika mapinduzi ya nne ya viwanda kuna product zinaitwa smart contract. Sasa smart contract kama smart contract yenyewe inamsaidia, inakuwa haina mmiliki. Kwa mtu yoyote anayeifanya yeye anakuwa anapokea malipo. Lakini zile product za mapinduzi ya tatu ya viwanda kama zilivyokuwa YouTube na Instagram ni kwamba wewe utatumia kwa sababu kuna wamiliki wake, na ikitokea kuna matangazo yoyote au kuna malipo yote yanayofanyika, yale malipo yote yataenda kwa yule mtu ambaye ametengeneza ile program ya nani. Kwa hiyo ile smart contract, ile platform ndiyo ambayo tunainunua ili tuweze tukaitumia. Lakini swali, tunainunua wapi hii smart contract ambayo imewekwa? Huu mkataba huu ndo tunaonunua. Hii ni platform, na hiki chote ambacho kiko juu hiki kikiwa kina hivi vinani vinodes, hiki kitu chote hiki kina nodes hiki hapa na vingine vingi hapa utakuja kuona. Hivi vitu ni ndio vinavyoiendesha huu mkataba ufanye kazi. Sasa sisi hapa tunakuwepo nje tukiwa na smartphone zetu hapa, tukiwa tumetoa hela, lakini hizi hela zenyewe sisi hatuingizi hela za hizi hela za hizi fiat currency, isipokuwa tuna nani, sisi hapa tunakuwa nje, sorry, sisi hapa tunakuwa nje. Umeona, tunatumia kwa kutumia hizi hela tunatumia kwenda kumpa dealer ili atupe cryptocurrency, kwa sababu huwezi ukazitumia dola hiki kitu huku unatumia cryptocurrency. Kwa hiyo zile cryptocurrency unazinunua. Kwa unapokuwa hii ndo product. Kwa ukitoa hela unapata hii smart contract. Na wewe watu wenzako wakitoa hela unapokea malipo ya smart contract ambayo imetoka kwako. Kwa hiyo wewe ukinunua ile smart contract, ile smart contract unakuwepo nayo kwenye simu yako. Ile smart contract ikiwa kwenye simu yako, maana yake unaweza ukaiuza. Kwa hiyo unaiuza wapi? Unaiuza kwa mtu yoyote ambaye anataka. Kwa yule mtu anapitia mafunzo, akishapitia mafunzo then huyo mtu atakuelewa. Akishakuelewa, amini wewe sorry, wewe ukishainunua unakuwa ni muuzaji. Kwa wale watu unaenda unamtafuta huyu hapa. Kwa hiyo ukimtafuta mtu ili aje kwenye mafunzo, maana yake unamtafuta mnunuzi wa ile smart contract. Kwa hiyo lazima ajifunze namna ya kuitumia. Akishaitumia basi akitaka atasema basi na mimi nataka niinunue. Akitaka kuinunua, maana yake ni lazima awefungue wallet, aweke hela huko za kidijitali, halafu sasa atasema anataka kuanza na level ngapi. Maana yake ni kwamba ile hela ataituma, itaituma, itakuja kwa huyu. Ikishakuja kwa huyu, I mean itakuja katika contract, umeona pale inaingia in, afu ile contract yenyewe itaichukua ile hela itaituma kwa huyu. Kwa hiyo maana yake katika ile contract itarekodi dakika 10 imeingia hii, dakika 10 imetoka. Kwa mfano nikiwarudisha katika nani, nikiwarudisha katika ile nani, ile pale ile ya Forsage, ngoja niirudishe ile. Hii hapa, ngoja. Okay, nataka niwakumbushe pale, nataka niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Nataka ni minimize hapa kwenye kompyuta yangu, naona kana kwamba imegoma. Nataka ngoja nibadilishe hii kitu, ina limekuwa likubwa. Ngoja niachane na hii browser, ngoja nitafute browser nyingine. Ngoja niingie kwenye Forsage hapa. Hapa nataka kuna kitu nataka kuwakumbusha. Nataka niwakumbushe kitu hapa. Sorry, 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 sorry. Aya, naingia kule kwenye Ethers, kwenye scan kule kwenye Forsage yenyewe. Alafu naenda hapa kwenye transactions. Ehe, mnaona hii miamala hapa? Umeona hapa muamala ulivyoingia. Hapa imeingia $20 ikatoka $20. Lakini ile hela imeingia kwenye Forsage. Mmeona kwamba hapa in In, iliingia in, umeona hapa, ikiingia in inaingia, imetoka hapa kwenye hii wallet ya mtu mwingine anayenunua ikaingia kwenye Forsage, alafu hii hela ikatoka kwenye Forsage hapa ikaenda kwa yule mtu aliyeuza. Umeona? Sijui kama mnanielewa, natumai mtakuwa mnanielewa kwamba katika Forsage nimeonyesha katika ile picha kwamba wewe, tuseme wewe hapa ni huyu hapa, umemfundisha huyu hapa mtu, huyu mtu akatoa hela akanunua smart contract, hela ikaenda hapa kwenye Forsage $10 sekunde 23 zilizopita. Hapo hapo sekunde hiyo hiyo hela ikatoka kwenye Forsage. Forsage hii ndio akaunti ya Forsage hii hapa. Ile hela ikatumwa kwako, ikatumwa, ikatolewa out, ikaja kwako. Kwa hiyo utakuwa umepokea hii, aliyenunua atakuwa ameondoka hiyo. Sasa hiyo ndio product ambayo nilikuwa nawaonyesha. Hiyo hapo ndio product ambayo nilikuwa ninataka muweze kuona. Ngoja ni stop share alafu ni share tena. Okay, sasa mimi narudi pale pale sasa kwenye material hapa. Sasa hapa nikirudi hapa kwenye material, sasa hapa nadhani mtakuwa leo mmeelewa ni product gani ambayo mnakuwa mmeinunua. Hii product ina thamani kubwa, inasaidia watu, mmeweza kuona watu walivyotengeneza pesa, lakini unapokea 100% ya malipo, umeona? Na hawa washiriki sasa, hii smart contract unainunua mara moja, ila unaiweza ukaiuza hata mara milioni 1, inategemea na wewe unavyotaka. Na ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa ni mmiliki. Usije ukafikiria kwamba mmiliki atakuwa ni Saidi. Hapana, mmiliki ni kila mtu ambaye ameingia, kwa sababu anakuwa na wallet yake kwenye simu yake na malipo yote atakuwa yanaenda kwake. Kila mtu atakuwa anapata kulingana na jasho atakalokuwa ameweka. Sasa watengenezaji wa Forsage sio wamiliki wa Forsage, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Kwa hiyo aliyetengeneza pia na yeye anaitumia kama Forsage kama wanavyotumia watu wengine. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga Forsage, wala hawawezi kubadilisha kodi au kubadilisha vigezo vyovyote. Sasa haya, tuangalie sasa hapa kuna tofauti kati ya Forsage na applications nyingine au Forsage na makampuni mengine. Hiyo mnaweza mkaenda mkajisomea wenyewe. Sasa kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyomo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara zilizozoeleka? Ni kwa sababu dunia inapitia phase tofauti tofauti, na kila phase inakuwa ina vyanzo vyake vya mapato, ina fursa zake. Kwa hiyo huku watu walikuwa wanauza mawe, walikuwa wanaangalia fursa zilizokuwepo. Baadaye akaja mapinduzi ya viwanda, fursa zilikuwepo katika kufanya kazi. Baadaye zikaja kompyuta, kompyuta zikaanza kuchukua nafasi za kazi za hawa watu, watu wengi wakawa hawana kazi. Sasa imekuja digital era. Digital era sasa hii hapa tupo katika zama za kidijitali ambapo sasa utaenda kushuhudia kwa macho yako kitu ambacho hujawahi kuona katika maisha yako, na hicho kitu ni Forsage smart contract. Sasa hii Forsage ni product au ni business au ni fursa ambayo ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, na dunia imepita kila hatua. Kwa hiyo watu wataenda kuipata kwa sababu inaendana, ni business ambayo inaendana na ulimwengu wa sasa. Wale wanaokuwa wanakataa, wale mindset zao au akili zao zipo katika zama hizi, zama za hawa watu. Kwa hawa watu walikuwa hawajawaza kompyuta wala gari, lakini sasa hivi gari ni la muhimu. Sasa kwa hiyo sasa hivi Forsage na platform nyingine za blockchain ni za muhimu, lakini wale watu sasa hivi wanakuwa wako kama hawa. Kwa hiyo sasa ni kwamba hiyo Forsage inakupa uwezo wa kupokea malipo 100% na hayo malipo yanaenda kwako moja kwa moja. Sasa Forsage inafanyaje kazi? Hapa ndipo kitu ambacho mnatakiwa kujua. Forsage ile smart contract ambayo wewe unakuwa umenunua, ile smart contract ambayo wewe unakuwa umenunua, ile smart contract imegawanyika katika vipande.
Yani imegawanyika. Umeona kama ambavyo wewe tuseme yani imegawanyika, yani kama we chukua yani Forsage labda ni mikate miwili au mikate minne, kwamba ile imegawanyika, unanunua package imegawanyika. Sasa sisi imegawanyika katika sehemu nne, yani ile smart contract nzima kuna Forsage X3, Forsage X4, Forsage XX na Forsage X Gold. Waliotengeneza hizi program za X3, X4, X Gold na wameziwekea vitu ambavyo vinaweza vikawavutia watu na watu wakaamua kufanya. Kila mmoja ina kazi yake. Sasa Forsage X3 yenyewe kazi yake ni yule mtu ambaye ana spidi, anataka kufanya mwenyewe, nataka nisajili watu nipokee hela. Maana yake ni Forsage X3. Usiposajili upati. X4 yenyewe ni teamwork. Ni teamwork ambapo utapata top overflow, bottom overflow. XXX ni teamwork, lakini teamwork yake hawa watu wanakuwa wanaongezeka. X Gold pia ni teamwork, lakini watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unawafanyia kazi watu wengi, lakini the best option ni Forsage X3 na Forsage X4, na ndio maana sisi tumeamua kwenda na Forsage X3 na Forsage X4. XXX tutaifanya tukiwa tumemaliza level 12, tunakuja Dubai tutaizindua, lakini X Gold hiyo hatutoifanya kwa sasa hivi, tunafanya X3 na X4. Sasa hizi Forsage hizi zimegawanyika katika vipande 12 au slots 12 au level 12. Ukiangalia ya kwanza mpaka 12 na hii ya kwanza mpaka 12. Umeona? Sasa katika hizi program za X3 na X4, kila kipande ambacho kimegawanyika, yani sasa mkate mzima umekatwa katika vipande slices. Sasa kila kipande kinakuwa kina bei yake. Hii bei sio ya kwa shilingi au kwa dola, ni BUSD, ni zile fedha za kidijitali. Kwa hiyo ni kwamba hivi vyumba ambavyo vipo huku ndani vimegawanywa katika vipande vidogo vidogo ili kila mtu aweze kununua. Mtu yote asilete visingizio, kwa sababu vingekuwa vijagawanywa tulikuwa tunapaswa kutoa dola 9,000 na mia, tulikuwa tunapaswa kutoa dola 19,925, lakini watu wengi hawawezi kuafford kuwa na dola 19,000, hizo ni zaidi ya milioni 50. Ndio maana wakazikata katika vipande vidogo vidogo. Hata ukiwa na BUSD 5 bado unaweza ukaanza na ukagrow kadiri unavyokuwa unafanya kazi. Kwa hiyo hizi sloti ni vyanzo vya mapato, yaani ni vyanzo vya mapato ambavyo wewe utapokea na hii hela ambayo imeandikwa hapa ndio utakayotoa, na hiyo hela ndio utakayopokea wewe ukiuza, ukisajili watu katika Forsage Smart Contract. Na niliwaambia hii level unanunua mara moja, ukishanunua mara moja basi maana yake wewe unaweza ukaiuza hii level ambayo umeinunua hata mara 800, ukaja hii ukauza mara zote. Umeona? Kwa hiyo sasa XXX hiyo tutakuja baadaye. Sasa hizi Forsage zinafanyaje kazi? Forsage, ngoja niende kwenye system kabisa moja kwa moja ili tuweze tukaona. Kwa mfano mimi nita login, nataka ni login kwa kutumia account yangu. Mimi nataka ni login kwa kutumia wallet yangu. Kwa nita login katika BUSD. Nita login automatically, nita authorize. Okay. Hii sasa ndo account yangu. Account yangu ya Forsage ambayo naimiliki mimi. Lakini hii hapa ni website. Hela ambapo zinaenda hapo. Unaweza ukaona nimepokea dola 23,505. Hela hazipo katika hii website, hela zipo kwenye e-wallet. Nikiibonyeza e-wallet hapa, nikiikopi, nikaenda nikaipaste katika hii sehemu hapa, hii hapa. Sasa utaweza kuona miamala ambayo imefanyika mimi kwenye akaunti yangu. Utaweza kuona 2 days ago dola 710. How many days? 2 days and 6 hours dola 1,900 nilitoa. 2 days nilipokea dola 2,500. 2 days nikaondoa dola 2,500. 2 days hela ikaingia dola 2,500. 3 days nilitoa dola 2,500. 3 days and 1 day niliingiza dola, I mean, 2,500. 3 days nilitoa dola 20. Hapa nilitoa dola 40. Then utaweza kuona 2,500 iliingia, nikawa nimeitoa. Kwa unaweza ukaona hii miamala yangu yote hii hapa, yote unaweza ukaitazama, ukaiview na ukaona. Okay, sasa kwa hiyo hela haipo katika hii website, hela ipo katika e-wallet yangu, na hela ambayo imeingia katika wallet yangu ni dola 23,505. Hiyo hela imeingia kwa kupitia Forsage, ndio maana hapa inaonyesha, na nikiingia katika system ya Forsage na naona ile miamala yote. Sasa mimi nilinunua, ukiangalia sasa katika hii hapa inakuwa na zile program. Umeiona Forsage X3 hii hapa ina vyumba 12 kama ambavyo nimekuonyesha. Mimi nimeshafungua vyumba 10, nimebakiza chumba cha 11 na 12 ambacho kesho au kesho kutwa nitafika nitakifungua hiki cha level ya 11, afu then niende kwenye level ya 12. Sasa ukija X4 hii hapa, XXX hiyo tutafanya sasa hivi, X Gold tutafanya sasa hivi. Sasa ukishuka chini hapa utaona kuna affiliate link. Hii ndio link yako ambayo wewe utawagawia marafiki zako ili waweze kujiunga au waweze kujisajili. Sasa ukija katika Forsage X3 hii hapa, nitaenda practical, nyie mnaweza mkaona. Ni kwamba kuna vibox, kuna vyumba vitatu chini ya ile level yako. Sasa ukiangalia chumba cha kwanza unapokea malipo. Chumba cha pili unapokea malipo. Chumba cha tatu kinainunua ile level tena iwe mali yako. Ikishakuwa mali yako, ili wewe sasa uweze ukapokea malipo tena. Kwa hiyo ukiangalia mimi hii level nilinunua kwa $5, ndo niliyolipa $5 ili kupata hii level, lakini mimi hii level imenipa $80. Aya, angalieni sasa kilichokuwa kimetokea ni kwamba mimi malipo mawili ya kwanza, umeona hivi, ngoja nionyeshe, lipo la huyu na lipo la huyu, hizi dola 5 5 zote nimepokea. Lipo la pili, la tatu lilivyokuja nika recycle, maana yake nikazifungua zile nani, ila kuzifungua inajifanya yenyewe, sio wewe unayeifungua, zenyewe zinajifungua zenyewe. Baada ya hapo ikaja seti ya pili, nikapokea malipo mawili, ikajirecycle. Baadaye nikapokea malipo tena mawili, ikajifungua recycle. Baadaye nikapokea tena malipo mawili, ikajifungua.
Nikapokea tena malipo mawili, ile ikabakia wazi, umeona? Nikapokea tena malipo mawili, nimepiga recycle ya 5. Maana yake nikapokea tena malipo mawili, nikapiga recycle ya 6. Baadaye nikapokea malipo mawili, nikapiga tena recycle. Ndio maana umeona sasa hivi viko wazi. Viko wazi. Lakini ukija katika level ya pili, nimeshapokea malipo mawili, lipo litakalo kuja litazifungua na hizi zitakuwa wazi. Kwa unaweza ukaona miamala yake na yenyewe ni ile ile, malipo mawili kwanza, la tatu na recycle. Samanini kidogo, samanini, samanini kidogo tu, samanini. Halo?
Halo.
Naam.
Sasa ni hivi. Sijacheki na huyu jamaa, sijacheki na huyu jamaa.
Mtanisamehe, mtanisamehe, mtanisamehe. Aha, kwa hiyo hapa nilikuwa niko nawaonyesha kwamba hii hapa. Sasa hapa maana yake ni nini? Hapa nilikuwa nataka muelewe maana yake ni nini. Hivi ni vyanzo vya mapato. Hivi hizi level hizi ambazo unakuwa umezinunua ni vyanzo vya mapato. Umeona? Kwa mfano nyie mko level ya 7. Mimi level ya 7 kwangu ina maana gani? Mimi level ya 7 imenitengenezea dola 1,600. Sawa? Wewe imekutengenezea dola 320, lakini kwa sababu wewe ile hela ulikuwa umechangia ili ufungue ile slot. Kwa hiyo ndo maana iliingia kwenye wallet yako, lakini ulipaswa kuirudisha kwa sababu ungekuwa umejitolea hela yako wewe, maana yake hii hela ingeingia, ungebakia, usingepaswa kuirudisha. Lakini sasa hivi ukisajili mtu mwingine, hayo malipo yote yatakuwa ni ya kwako. Mimi nilitoa hela yangu nikaja nikapokea dola 1,600. Katika level ya 7, level ya 8 nimepokea dola 1,920. Ukija level ya 9, level ya 9 nimepokea dola 2,500. Imeingia katika wallet yangu. Mmeweza pale mkaona pale kwamba nilikuwa niko na nimewaonyesha pale mmeweza kuona. Sasa level ya 10 nimepokea dola 5,000. Umeona? Dola 5,000. Dola 5,000 hii sio hela ndogo. Maana yake ukiangalia nimepokea dola 2,500, dola 2,500. Nikienda level ya 11, level ya 11 ni dola 5,000. Lipo moja ni dola 5,000. Kwa hiyo nikipokea malipo mawili ni dola 10,000. Nikipokea malipo manne ni dola 20,000. Mimi na watu 9. Umeona? Nikipokea 9 ni dola 45,000. Kwa hiyo maana yake hivi ni vyanzo vya mapato. Nikienda level ya 12 nitakuwa napokea dola 9,900. Nikipokea katika malipo 9 ni karibia dola 81,000. Hiyo ni zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo hivi vyanzo, hivi vyumba hivi vyumba maana yake ni vyanzo vya mapato. Sasa wewe ambapo wewe umevifungua hivi vyumba, maana yake ni kwamba ile product unapaswa kuiuza. Unapaswa kuiuza kwa kuwashirikisha watu ili waweze wakaingia katika mafunzo. Wakishaingia kwa mafunzo au wafundishe wao wenyewe wanunue. Wanapokuwa wananunua zile hela, zile hela zina hela wanazokuwa wametoa, Zile hela zinakuja kwako kwa sababu Forsage haina mmiliki. Hakuna mmiliki ambaye tunampelekea hizi hela, isipokuwa hizi hela zinaenda kwa mtu yoyote ambaye ataifanyia ile kazi, ile slot. Sasa mimi kwa kupitia hizi slot za X3, hizi slot 10, nimetengeneza dola 13,420. 13,420 katika hizi slot 10 hizi. Ukija katika level X4, katika hizi slot 10 nimetengeneza dola 10,000. Sasa ukijumlisha zote nimepokea dola 23,505. Sasa hizi slot ambazo umefungua level 7, 1, 2 zimezifungua, 3 mmefungua, 4 mmefungua, 5 mmefungua, 6 mmefungua, 7 mmezifungua hizi slot. Maana yake nyie mpo tayari kupokea dola 5 hapa, dola 10 hapa, 20 hapa, 40 hapa, 80 hapa, 160 hapa, 320 katika kila level. Kwa hiyo ukifanya kazi hiyo ndio utakayokuwa umepokea. Kwa hiyo katika hizi level ambazo mmezifungua, mkipata mtu wa pili au power line ya pili, unajua mtakuwa mmepokea bei gani? Ngoja niwaonyesheni. Ngoja niende hapa. Hapa, ngoja ni share tena. Niende kwenye calculator. Kwa maana yake ukimsajili mtu mmoja X3 atakupa $5. Akienda level ya pili atakupa dola 10. Akienda level ya tatu atakupa dola 20. Akienda level ya nne atakupa dola 40. Akienda level ya tano atakupa dola 80, dola 80. Akienda level ya sita atakuwa amekupa dola 160. Akienda level ya saba atakuwa amekupa dola 320. Kwa hiyo wewe utakuwa umepokea dola 635 ukisajili mtu au ukitengeneza power line nyingine. Ukiendelea mpaka level ya 12, hii hela ukizidisha kwa 2400 ya T-shilling ni 1,512,000. Umeona? Ukiishia hapa, maana yake ukiwa na watu 10, utakuwa na milioni 15. Lakini ukawasaidia watu wakaenda mpaka level ya 12, itakuwa ni 5 kujumlisha 10, sorry. Okay, 5 kujumlisha 10 kujumlisha 20 kujumlisha 40 kujumlisha 80, akiingia hiyo ni level ya 5, kujumlisha 160 level ya 6, huyo mtu ameenda level ya 7 atakupa 320, level ya 8 atakupa dola 640, level ya 9 atakupa dola 1000, dola 1250, level ya 10 atakupa dola 2500, level ya 11 atakupa dola 5000, level ya 12 atakupa dola 9900. Jumla atakuwa amekupa dola 19,925 mara 1400, no, mara 2400, tuseme ndio umeuza kwa 2400, utakuwa na dola una milioni 47. Sasa milioni 47 X3 na X4 kwa mtu mmoja tu utakuwa na milioni 95.
Kwa hiyo wewe ukimsaidia mtu mmoja akafika level ya 12, unakuwa wewe mtu mmoja amekupa dola, amekupa shilingi milioni 95. Ukimsaidia akafika level ya 12. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo unatakiwa kufanya, ni kazi ambayo itakulipa. Ukimsaidia akaishia level ya 5, ataishia tu kukupa. Lakini mtu mmoja ana uwezo wa kukupa, akakupa, ukamsaidia mtu mmoja akafika level ya 12, X3 na X4, atakuwa amekupa milioni 95. Ukiwasaidia watu level ya 10 wakaishia level ya 6, sijui level ya 7, watakuwa wamekupa wewe milioni 15. Sasa chagua, uchukue mmoja umpeleke level ya 12 au uchukue watu 10 uwapeleke level ya 7. Watu 10 ukiwapeleka level ya 7 watakuwa wamekupa X3, watakuwa wamekupa milioni 15 X4, kwa ujumla watakuwa wamekupa milioni 30. Lakini ukichukua mtu mmoja ukampeleka level ya 12 atakuwa amekupa milioni 90. Kwa hiyo ni bora upeleke watu wachache ukawafikisha level 12. Ndio maana tunaweka project 100 days kwamba katika siku 100 tufanye kazi kwa bidii na watu watatu. Watu watatu watakupa milioni 300. Kwa sababu namba hazidanganyi. Namba ziko very clear. Namba ziko very very clear, hazidanganyi. Mmeweza kujionea wenyewe, mmeona. Ndio hicho kitu ambacho na mimi sasa kilitokea katika ngoja nifungue katika ile kilitokea katika akaunti yangu. Mmeona sasa. Umeona mimi katika akaunti yangu nimeshapokea dola 23,500 na 23,505. Nikienda level ya 10, nikienda level ya 10 nikawa nimezijumlisha. Sasa hivi so far, yani so far tu, yani so far hapa sijafika level ya 12. Ina maana nikifika level ya, umeona hapa, umeona hii X3 hapa, nikifika level ya 12 maana yake hapa nitapokea sema malipo mawili tu. Hapa nitapokea dola 20,000, hapa dola 10,000, kwa ujumla ni dola 30,000. 30,000 kujumlisha na dola 13,000 ni dola 43,000. Huku hapa kuna dola 10,000, hapa nitamalizia hapa nikipata hapa malipo mawili tu hapa 20,000, 10,000, 20,000, 30,000 kujumlisha hiyo 30,000, hiyo ni 40,000. Kwa hiyo mimi natakiwa nimalize. Nikimaliza hapa ndo nitaona wimbi kubwa la hela, hela zangu huku zikifika 100,000 na kitu. Lakini nikiwa nachezea huku chini padogodogo, bado mimi nitajiona niko kwenye 20,000, 25,000, 30,000 hapo hapo. Lakini kidogo kidogo sana nikishafika huku kwenye level za juu ndipo ambapo hii hela itakapokuwa imeenda. Kwa hii Forsage, hivi ni vyanzo vya mapato na thamani yake inapatikana kadiri ya watu wanavyokuwa wanaitumia. Kwa hiyo mnaweza mkaona, sijui kama mlikuwa mko mnaona, nilikuwa niko naonyesha hapa, nilikuwa niko naonyesha, sikuelewa, sikumbuki kama mmeona. Hii hapa mimi nilikuwa naonyesha hapa katika akaunti yangu hapa. Mimi nimepokea dola 23,000. Katika X3 nimepokea dola 13,000, X4 nimepokea dola 10,000. Lakini hapa nikipokea malipo mawili ya dola level 11 ni dola 10,000. Malipo mawili ya dola 12 ni dola 20,000. 10,000 kujumlisha dola 20,000 ni 30,000. 30,000 kujumlisha dola 13,000 ni dola 43,000. X4 hapa napaswa kupokea malipo matatu, matatu, matatu. Hapa nikipokea malipo matatu hii ni dola 30,000. Malipo matatu ni dola 15,000, jumla ni dola 45,000. Sasa dola 45,000 nikijumlisha na hii 10, maana yake ni dola 55,000. Kwa hiyo sasa nitakapokuwa nimekamilisha hizi level 12 hizi, hapa ndipo nitakapoona hela yangu ikiongezeka. Ukiwa huku chini unapata dola 5 5, lakini ukiwa huku juu unapata dola 9,000 9. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage katika upana wake. Sasa siku ya leo sitaki kutumia sana, lakini kesho tena nitaendelea tena kuichambua Forsage, kuichambua Forsage, kuichambua, yani nitachambua Forsage wiki nzima. Wiki nzima, wiki nzima. Na wewe hiyo elimu unaokuwa umeipata, katumie, kamfundishe, wakawafundishe watu wako, waonyeshe kitu ambacho nimekuonyesha, waonyeshe thamani, waonyeshe vision iliyoko pale. Wakipenda unaweza ukawasajili. Ukishawasajili wape link, wewe utapokea hela. Ukiwapokea hela basi tunaendelea kufanya. Lakini mfumo mzuri sio kujijazia watu wengi. Mfumo mzuri ni kutengeneza biashara kwa kwenda chini, sababu wale watu ukiwajaza wote kwa pamoja ni ngumu sana kuwasaidia.
Lakini wakiwa wamejipanga kwa kwenda chini, hata ukiwa na watu watatu tu ambao watatu wote wameenda wamesajili wamesajili wamesaidiana, maana yake ni kwamba mnaweza mkafika. Sasa ngoja kama kuna mtu ana swali lolote okay, kuna swali, kuna mtu anasema na wao watatu wanapataje faida ukiwapeleka level ya 12? Unajua mtu ambaye anaenda level ya 12, mtu ambaye anaenda level ya 12, ngoja tutoe mfano, mimi nikienda level ya 12 faida yangu ni nini? Yaani tutoe mfano kwa mfano kama mimi ndo downline wako nimeenda level ya 12. Yaani mimi nikienda level 12 maana yake nina vyanzo 24 vya mapato. Umeona? Mimi nikienda level 12 maana yake nina vyanzo 24 vya mapato. Maana yake katika hivyo, kwa sababu mimi ili ni upgrade, si nimepokea. Nikipokea si ndio hapa si nimepokea dola 5,000. Si ndio na upgrade hapa, napokea ndio na upgrade. Napokea na upgrade. Nikifika level ya 12 sipaswi ku upgrade tena. Kwa chochote nitakachokuwa napokea kitakuwa ni cha kwangu, tayari nitakuwa na vyanzo 24 vya mapato bila ku upgrade. Lakini hapa napaswa na kibarua cha ku upgrade level ya 11, level ya 12 ili niweze kikanisaidia mimi kupokea malipo. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameenda level 12, umemsaidia, maana yake umemsaidia, amesajili watu, kapokea malipo, ka upgrade, kapokea malipo, atoi hela mfukoni. Hela unatoa mfukoni pale mwanzoni, ila baada ya hapo unapaswa kufanya kazi sana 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 ili kuweza kuuza ile smart contract kwa watu. Na ukishauza smart contract kwa watu, wale watu wanakuwa ni memba wako, wanakuwa waondoki, wanakuwa wanafanya kila siku katika Forsage. Ngoja niangalie hili swali kama nimelijibu vizuri. Kuna kitu sijaelewa kidogo. Umetuonyesha akaunti haijasajili hata mtu mmoja, but ikapokea malipo. Huyu anaitwa Juma Habibu. Ahmed Hamed, umeelewa swali lako? Ngoja ni wa unmute ili tuweze tukaongea. Ngoja ni wa unmute. Allow participant. Okay, ngoja kwanza nimuulize Ahmed Hamed. Ahmed Hamed, unaweza ukajiunmute? Je, nimekutumia haya, jiunmute hapo uniambie kama umeelewa kwamba ukifika level ya 12 mtu anapataje faida. Zile slot ukizifungua, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Hapa si umeona mimi? Umeelewa Ahmed?
Nimeelewa kidogo, lakini nilikuwa naomba urejee tena kidogo sijapata vizuri.
Kwamba kwa mfano umeona, okay, umeona mimi hii slot si nimeifungua level kwa $5.
Aha.
Hii slot.
Ndio.
Lakini mimi imenipa dola ngapi?
75.
Haya, nikienda level ya pili si nitakuwa nimeinunua kwa dola ngapi level ya pili? Si dola 10.
Dola 10 ndio.
Kwa hiyo upline wangu atakuwa amepokea dola 10.
Sawa sawa.
Lakini mimi level nimepata dola ngapi?
140.
Faida ni ngapi? 130.
130 ya.
Haya, nikienda level ya tatu, je, hapa hela inazidi kupungua au inazidi kuongezeka?
Inaongezeka.
Kwa hiyo ukienda level 12 unakuwa unafanya kazi katika mzunguko mkubwa, hata ukipokea Exactly.
Una double mara mbili.
Ndio maana sasa sisi usipowasaidia watu kwenda level 12 wewe upokei, kwa sababu mimi sisemi, unajua mimi nikisema, nikikwambia ukasajili watu, ukasajili wewe ukapokea hela afu ukaingia mitini, hawa watu nani atakao wasaidia?
Sawa sawa.
Kwa lazima ili sasa tuweze tukafanya kama mimi ambavyo wewe umeingia, naendelea kukusaidia kukufundisha ili uweze kufanya. Maana yake wewe umefanya ukapokea hela, na wewe msaidie mwenzako ili apokee, kwa sababu akipokea pesa ndipo ataweza kupanda, na akipanda anakupa wewe hela. Akipokea hela akaenda level ya 11 anakupa wewe dola 10,000 na dola 5,000. Umeona? Akienda level ya 12 wewe amekupa dola 9,000, lakini yeye tayari anakuwa na chanzo ambacho kitamletea hela. Sasa wewe usipomsaidia yeye, usipomfundisha, usipomwelekeza, usipomtia moyo akaendelea, hatokuja level 12. Asipokuja level 12, wewe upokee malipo ya level 12, upokee malipo ya level 11. Ataishia hapo hapo, atakaa wiki mbili, ataona bwana hivi vitu sitaki tena. Maana yake wewe utakuwa umeishia kupata hela ndogo. Angalieni mfano wa akaunti ya kwanza hapa, utaelewa ninachomaanisha. Hapa nitaangalia, nitaenda hapa kwenye account namba 1. Hapa nitaandika account namba 1 hapa. Katika hii account namba 1 amesajili watu 2834.
Sa watu 2000, ngoja, 2834. Ngoja nirudi hapa kwenye hii main. Haya, watu walioanza level ya kwanza walikuwa ni 2834 hawa. Walioenda level ya pili ni watu 589. Walioenda level ya tatu ni watu 275. Walioenda level ya nne ni watu 139. Walioenda level ya tano ni watu 77. Level ya sita ni watu 47. Level ya tatu watu 32. Level ya nane watu 19. Level ya tisa watu 12. Level ya 10 watu 7. Level ya 11 watu 4. Level ya 12 watu 4. Kwa kadiri huyu jamaa anavyoendelea mbele ndivyo anavyopoteza memba. Hawa memba angekuwa anawasaidia wangekuja wengi, lakini amewaacha wengi, wamebakia hapa zaidi ya 2300 wamebakia level 1. Lakini ukiwasaidia, ina maana huyu jamaa angekuwa amewasaidia hawa members wake, angekuwa amewasaidia. Angalia leo yeye ana dola 700,000, 500,000, dola 500,000 na dola nusu milioni hapa, dola 500,000 hapa, 557,000. Angekuwa amewasaidia watu wake wakasogea hata level ya 5 wote, angekuwa ameshafikisha zaidi ya dola milioni. Angeweka watu wengi kwenda level kubwa. Maana yake ni kwamba angekuwa ametengeneza hela nyingi. Lakini sasa hivi ni kwamba hawezi kutengeneza fedha nyingi kwa sababu watu wengi wamebakia. Hiyo ndo essence ya kumsaidia mtu. Ukiwa na watu wengi wengi utawashindwa, lakini ndio maana utaishia hapo, wengi wataishia hapo. Lakini ukiwa na watu wachache utaenda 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 mbele, watakulipa hela nyingi. Hiyo ndo essence ya kusema kwamba mimi unaweza ukafanya. Sa, mtu ambaye amesajili mtu bila kunani. X4 ni teamwork. X4 ni teamwork. Sasa X4 kuna spillover, kuna top overflow na bottom overflow. X4 kwa sababu kuna vyumba 6. Kwa upline akiwa anajijazia vyumba vyake 6 anakuwa amekujazia na wewe yani kule kuna jaziana, yani katika X4, X3 unajifanyia mwenyewe, X4 unajazi una tena ngoja nitafute hiyo account ili nionyeshe. Sasa sitaki nyie mfanye hivyo, kwa sababu nyie mkifanya hivyo msiposajili, maana yake sisi tutakuwa tunawafanyia kazi nyie. Sasa wewe sisi tukiwa tunakufanyia kazi, wewe utakuwa unafanya nini? Na kila mtu akisema na yeye anataka asifanye ili watu wengine wamfanyie, maana yake kila mtu akifanya hivyo, maana yake hamna biashara. Hii biashara inatakiwa ni kila mtu afanye kazi kusudi wote tuweze tukatengeneza mafanikio. Ile akaunti ni namba 14601 kwa Forsage Tron. Hii hapa, huyu mtu hajasajili mtu hata mmoja. Ngoja ifunguke. Ngoja ifunguke. View. Ngoja niifungue hapa. Umeona katika Forsage X3 ikapata 0 kwa sababu X3 inabidi usajili. X4 kapiga haya matroni, amefika mpaka level ya 12 X4. Hana mtu, hizi ni spillover tu. Spillover, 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 spillover. Kwa sababu timu yake inafanya kazi vizuri, upline wake anafanya kazi vizuri. Kwa ukiwa katika timu inayofanya kazi. Sasa huyu pia angekuwa anasajili na yeye pengine angekuwa na dola 100,000. Kwa hiyo kesho nitaziongelea vizuri hizo top overflow na bottom overflow. Aha. Juma Habibu, unaweza ukajiunmute kwa sababu nimefungua. Unaweza ukajiunmute ukauliza swali.
Nashukuru kiongozi. Mimi nataka kujua hii dhana ya power line. Je, inakuwa inafanya kazi kwenye level ya X3 au ni kwenye level X4?
Power line X3 na X4 kote, X3 na X4. Lakini wakati nyinyi mnaanza Wakati mnaanza tulikuwa tunaangalia urahisi wa watu kuanza kwa haraka, kwa sababu fedha pia ni inasumbua.
Kwenye
Kwa tukaona waanze na Forsage X3 level ya 7, X4 level ya pili, level ya 3. Baada ya muda kidogo, maana yake tukiwa tunaenda kulaunch labda baada ya wiki moja, wiki mbili, maana yake tutaenda X4 level ya 7. Tutaenda X4 level ya 7. Kwa hiyo kitendo cha power line ni kwamba yani mnakuwa una build deep, kwamba yani wewe unakuwa una uhakika kuna mtu chini yako ambaye ukienda na yeye yuko nyuma, ukienda na yeye yuko nyuma anakuja. Ndio maana ya power line, kwamba ile kitu inakuwa inaenda inaenda watu wanavyo, kwa sababu hela inatokea chini, ikitokea chini huyu akiupgrade huyu anapokea, ukiupgrade anapokea. Lakini ukijisambazia, usipokuwa na power line, wewe utajijazia ovyo ovyo. Ukishajijazia ovyo ovyo, maana yake hawa watu watakuwa wengi, utaweza kuwa manage. Ni bora hawa watu wajimanage wao wenyewe, huyu akae chini ya huyu, chini ya huyu, chini ya huyu, chini ya huyu. So, jamani, yenyewe mmekaa huko juu, sisi tuna upgrade. Tuna upgrade, ukinani tunakuruka. Huyo mtu ataenda mwenye, lazima atafute hela ya ku-upgrade, lazima afanye kazi kwa sababu si yuko kwenye power line. Lakini akiwa hana mtu chini, ana uwezo wa kulala. Akipokea BUSD atakula kwa sababu hakuna mtu anampa pressure. Lakini ukiwa kwenye power line huko juu, huku chini kuna watu wanapiga kazi, wasema jamani, twendeni level ya 8. Ah bwana, mimi sina BUSD, umekula, tunakuruka. Kwa hiyo maana yake hutaweza kula. Kwa power line maana yake ni kwamba unakuwa una build biashara yako deep, yani unakuwa na watu ambao wameenda deep. Ngoja niwaonyeshe mfano mmoja ili tuweze tukamalizia, kwa sababu naona muda umeshaenda, inabidi watu waende wakaswali. Muda wa kuswali umefika. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe power line maana yake nini. Na unaweza ukawa na power line hata 3, 5, inategemea wewe na ubavu wako. Nita log in hapa, nita log in kwenye BUSD. Angalia sasa sisi power line yetu. Account ya kwanza ndio hiyo. Hii account imepokea dola 13,540. Ina mtu mmoja hapa, utaona imeandikwa watu wawili, lakini ni mtu mmoja. Yaani ni mtu mmoja kwa sababu tunani. Sasa chini ya yule mtu, ile account moja hii hapa haipo, kwa hiyo ina mtu mmoja. Sasa wa chini yake ambaye yuko kwenye power line sasa yuko level ya 10 X3 na X4, kapata dola 19,330, ana watu wawili. Nitaichukua hii ID hapa, copy. Nikisha copy naenda kuipaste hapa. Naipaste, tuone sasa katika chini yake. Chini yake hapa kuna watu wawili. Mmoja yuko level ya 10 kwa level ya 9, ana dola 13,310. Wa pili yuko level ya 10, level ya 10, ana dola 13,055. Haya, power line imemchukua huyu. Yani ameenda na huyu. Huyu hapa ataenda na power line yake. Haya, nitamchukua yule, nitampaste hapa, tuangalie yeye kafanyaje. Huyu hapa ukienda kwa partners wake utaona ana partners 7. Lakini katika hao partners 7, huyu hapa mmoja anafanya vizuri. Ana dola 16,355, ameenda level ya 10, level ya 10. Maana yake nitamchukua huyu. Nitamchukua huyo. Utaweza kuona kabisa katika power line wote wanakuwa wanaenda sawa sawa. Wanaokuwa wamebakia nje ya power line wanakuwa hawawezi. Haya, huyu hapa yeye ana watu wa kimsingi ana watu watatu, wawili. Hii pia ni akaunti yangu. Wawili waliibuka tu, yani walirukia, yani walisajili bila wao, bila mimi kuwafahamu. Waliweka tu account pale ili kutega BUSD kwamba mimi nikifanya aweze akatengeneza spillover. Naona hapa inatumia muda.
Ngoja iko ina nani partners hapa. Nipeni dakika moja tu hapa mwezi. Nilikuwa nataka muangalie partners wa huyu. Sijajua kwa nini natumia. Okay. Sasa ukiangalia hawa partners hapa, kuna partners hawa watano. Hawa wengine wanaweza wakatengeneza power line yao kwenda kuangalia chini, lakini nitachukua hii hapa 12 26. Sasa hiyo ndio power line. Power line kwamba unaweza ukawa na watu wengi, lakini wale ambao wamekaa katika mstari mmoja ni huyu, unaweza ukawa na watu wengi lakini ukaamua ukapitia wale waliokaa chini yangu kupitia hivi, huyu aliyokaa chini ya huyu aliyokaa chini ya. Ukiangalia hii account yangu 9, ukiangalia katika account yangu 9 hapa hivi, kuna huyu hapa ana dola 3,500, huyu ana dola 911, huyu ana dola 1,715, huyu ana dola 1000, dola 115, huyu ana dola 1,945, huyu ana dola 14,270. Sasa maana yake naweza nikaamua nipitie katika hii power line kuwasaidia. Huyu hapa ana dola 11,750, naweza nikapitia hapa. Huyu hapa ana dola. Kwa hiyo nyie mpo katika hii power line hapa, hii power line hapa hapa. Maana yake ni power line kabisa, inajitegemea hii timu ya Zanzibar. Hii hapa ni power line inaitwa More Than Conquerors. Wana timu yao na muda wao wa kujifunza. Ukija hii hapa ni power line inaitwa super power line. Hii hapa umeona na level ya 10, level ya 10 na wenyewe wameenda. Hii hapa ni power line nyingine, hii hapa inaitwa The Showrunner. Iko inajitegemea. Hii hapa 1,700, hii hapa ni power line nyingine nimeitengeneza. Nikimaliza hiki hapa ndio naenda kufundishana nao. Kwa hiyo ndio power line. Wewe unaweza ukawa katika timu yako ukawa umesajili watu watatu. Sasa kila moja ina power line yake. Hawa hapa, huyu mtu wa kwanza kuna watu wake ambao wako chini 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 wamejipanga, ambao wanakuja wote kwa pamoja, inawezekana wakasaidiana, wakashirikiana. Mtu wako wa pili na yeye akawa na watu wake, mtu wake watatu. Kwa unaweza ukaanza ukadili na power line moja ukamaliza, ukaja power line ya pili, au ukaenda zote tatu nazo tatu kwa wakati mmoja, hata 4 5, unaweza ukaelezea. Sijaelewa kama umenielewa brother.
Nimekuelewa kiongozi. Nimekuelewa vizuri tu.
Yes. Kwa hiyo maana yake nyie mko kwenye power line moja, lakini baada ya hapo wewe unaweza ukachepuka ukatengeneza power line nyingine ambazo zikaendelea kukulipa.
Nashukuru sana. Unajua shida ilikuwa nafikiria kwamba katika wale watu watatu ambao naenda kuwatafuta mimi, sisi kwa sababu tumefungua tukiwa katika power line, ilikuwa na urahisi wa ile gharama. Sasa je, wale tunachukua
Nao pia subiri, wewe si uko hapa hivi, wewe si uko hapa.
Ndio.
Alafu juu yako si kuna mtu. Ngoja niweke.
Ndio.
Tuseme hapa kuna mtu, sawa?
Ndio.
Huyu akamleta huyu, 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 si ndio?
Yes.
Hii ni power line yenu. Sasa tuseme wewe uko hapa.
Ndio.
Hapa wewe leta, tengeneza watu wajipange hapa, wasaidiane hapa. Tengeneza hapa. Wewe tengeneza hapa. Walete kwenye mafundisho, lakini hiyo ni power line yako. Wewe mwenyewe unatambaa nayo, unawaambia changianeni, anayepokea hizo hela ni wewe.
Okay.
Tengeneza power line hata ya tatu hapa. Haya, hapa. Hawa hapa wenyewe wanajuana wao wenyewe. Hawa hapa. Kwa hiyo kwa kupitia hii power line ambayo mko nayo na wakina Saidi na watu wengine, hii power line hii hapa, hii hapa ndo main. Hii hapa wenyewe itakuwa inakusaidia wewe kufungua kwa gharama nafuu. Alafu hizi nyingine zote umeona hizi? Hizi hapa zikija level ya kwanza zinakulipa, level ya pili zinakulipa, level ya tatu zinakulipa, level ya nne zinakulipa, tano inakulipa, sita inakulipa, saba inakulipa.
Yes.
Wewe hapo umeenda level ya 8, wakija level ya 8 wamekulipa. Mnachangiana, unaenda level ya 9, wakija level ya 9 hawa wanakulipa, wakija level ya 10 wanakulipa, level ya 11, level ya 12 inakulipa. Na huyu naye anaweza akatengeneza power line yake hapa. Ukatengeneza power line yako hapa, akawa na watu wake amewasajili, na huyu akatengeneza tena, anaweza akatengeneza hata nyingi, Anaweza hata akatengeneza hata nyingi, anaweza akatengeneza hata nyingine nyingi tu. Kuna ambazo zitakazokuwa zinakimbia, kuna ambazo zitakazokuwa zinachelewesha. Huyu naye hapa akaenda akafanya. Mwingine akaenda akategemea power line tu huo huo mguu mmoja ukamsaidia, kwa sababu huyu akipokea malipo matatu ataanza kukupa recycle. Kwa hiyo wewe unaweza ukatumia njia yoyote ile unayotaka, ukawapanga, ukafanyaje, utaona. Ukitaka waanze, ukipata mtu ambaye anataka kuanza na level kubwa mwenyewe, haina shida. Ukitaka, ukiona wako wana fedha kidogo, unaweza ukawaunganisha wakaanza na level 6. Ukipata ambao wana speed sana, unaweza ukasema tuendeni level ya 10. Ukifika level ya 12 unaweza ukatengeneza power line ambayo ikaanza na level 12, ukawapanga hata vijana 20, ukawaambia changieni, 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 tuanze kazi, tuendeni level 12. Ni wewe tu, yani wewe tu, wao wenyewe watakavyoenda kuanza, lakini tutawafanyia mafundisho kama hapa, tutaendelea, lakini ndani ya siku 100 ili zoezi lile limeisha. Kwa maana yake tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii katika siku 100. Tunaanza kuhesabu siku ya kwanza tarehe 18, Jumatatu ijayo ndo tunaanza. Kwa hii wiki mimi nitakuwa nawafundisha tu, nitawafundisha mbinu zote, nitawafundisha mbinu zote. Kesho tena nitaendelea, nitapiga, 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 nitapiga. Ikifika Jumatatu tunaanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukifika level 12 na watu wako hao watatu, basi promotion ni kuja Dubai. Ukipata dola 100,000 promotion ni kuja Dubai. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mtaweza kuvipata. Natumai tumeelewana brother.
Tumeelewana vizuri, tunashukuru.
Ngoja nimsikilize Ahmed. Ahmed, unaweza ukajiunmute?
Naam, kiongozi.
Naam brother.
Mimi swali langu lipo hapa.
Okay.
Kwa mfano nimechagua mtu ambaye ni smart, ambaye nataka nimpeleke mpaka level ya 12 nimsaidie.
Okay.
Sasa akishaingia, je, wale ambao nitakuwa nawapata mimi watakuwa anatumia link yake au natumia link ya kwangu mimi?
Wewe utaamua, ukitaka ujisajilie wewe tumia link yako. Ukitaka wewe kumsaidia yeye tumia link yake. Wewe mwenyewe ni maamuzi yako.
Kwa naweza nikawapa link ya wakawa wanaenda chini tu, si ndio?
Lakini ukimpa tu link yake mwenyewe wote wataingia chini yake. Kama mnataka kwenda kwenye mstari mmoja, wewe unatoa linki, baadaye huyo aliyesajili ndo anatoa linki ya huyo aliyosajili, kama ambavyo nyewe mmejipanga.
Sawa sawa. Aha.
Nimeona mlivyojipanga nyie ni kwamba huyu ayatuma linki, aya upgrade, tuma linki. Sasa hivi nyewe mmesha upgrade tayari, hamna tena mambo ya kutuma link tu, ni kuchukua haya hela irudishwe kwa huyu, aya upgrade, irudisha kwa huyu, upgrade, upgrade, upgrade. Lakini yule ambaye anasajili haya tuma linki, anafanya. Kwa hiyo ina maana siku ya kusajili, maana yake ni lazima ujitahidi uwepo nao wao watu wako, ili wasije wakafanya makosa.
Ndio.
Baada ya hapo watakuwa wameshajua.
Sawa. Na swali la pili, kwa hatua ya mwanzo sasa hivi naweza nikamchukua mtu wa dola 10 nikaanza kumsajili au tunaweza kwa dola
Unaweza ukamsajili dola 10, lakini dola 10 utakuta kwamba yani inaruhusiwa, lakini swali langu dola 10 mpaka aje afike level ya 12. Yani sasa unataka kuwa milionea afu unauza karanga.
Shida.
Tena karanga kwenye nani, kwenye kikapu.
Sasa ndio.
Unauza kile karanga za 50 50 50 mpaka ifike, kwa sababu wewe ukisajili watu 10 wa dola 10 10 utakuwa umepata dola 100. Lakini nyewe ukiwa watu 10 umewaunganisha afu wakaambiwa wafike dola level 7, unajua nyewe wote kwa pamoja mmetoa dola 640.
Sawa sawa.
Ukiangalia kwenye wallet yako, kwa mfano ile hela ingekuwa inakuja kwako, yani tuseme ile hela ingekuwa inakuja kwako. Kwa ni bora ukawa na mtu mmoja akakupa dola 640 kuliko kuwa na watu wengi 10 wakakupa dola 100. Alafu hao watu sasa inabidi kila mmoja umsaidie, kila mmoja umpigie simu, kila mmoja umtafute. Utakuta watakustress bure. Wewe bora wapange wa dola 10 10, tuwapigie mahesabu wako kiasi gani, tu siku ya kusajili kwako unawaweka sehemu moja, wanaanza. Hata ukitaka waanze level 8 ni mahesabu tu, mahesabu. Wala hata usiwe na haraka ya kuwa sema kwamba mimi nataka nipate hela. Unaweza ukapata leo dola 10, dola 10 utaifanyia nini? Lakini unaweza ukawapanga ukawafundisha, afu siku moja wakaanza tu tap, wamepiga dola 1500. Ina maana dola 1500 ni zaidi, hiyo ni zaidi ya milioni 3. Huo mshahara wewe ungepata milioni 3. Ungepata milioni 3 leo wala kesho.
Haupati hata siku moja, haupati.
Lakini sasa hiyo ni dakika 0.
Asante, nimekuelewa kiongozi.
Dakika 0. Wewe unafanya kazi, malipo yako utakuta kwenye wallet. Unafanya kazi kwa nguvu, malipo yako utakuja kwenye wallet. Sasa mimi karibia milioni 90 nimezipata, maana yake nafanya kazi kwa nguvu, nafanya kazi kwa nguvu kwa timu kubwa, milioni 90 sasa hivi imeshafika. Imefika katika akaunti zangu mbili zote zimeingia katika wallet yangu. Na ninaendelea, na ndio maana unaona sasa hivi nipo, nikimaliza hapa naingia kwa wengine mpaka saa 6 usiku nimeshapiga Zoom karibia 8.
Ni hatari.
Kaka, hamna namna, hamna namna. Hamna namna.
Kweli kweli kweli.
Lazima tupambane.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi ngoja niwaache jamani, muda wa kuswali wengi inabidi waende wakaswali, alafu kesho tuingie mapema, tutamaliza mapema.
Muda. Kweli kweli.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
No.
Asante.
Bye bye.
Bye bye.